Online TV.
Ambao wamekuwa ukiutoa kwa TRA nchi nzima. Tusingeweza kufanya kazi kwa mwaka mzima bila kushirikiana na walipa kodi. Sisi TRA tunathamini sana walipa kodi, ndio watu wa thamani, walipa kodi ndio mashujaa na walipa kodi ndio wazalendo. Hongereni na asanteni sana walipa kodi wote wa nchi nzima. Lakini tunawashukuru kwa kulipa kodi kwa hiari. Nataka mtambue yote mnayoyaona yanafanyika nchini yana mchango wenu walipa kodi. Na wakati tunawashukuru, nimefurahi kumuona MC, I don't know alikuwa ni MC hapa, amesema anakataa pepo la kukwepa kodi. Simjui yule MC, lakini nimefurahishwa sana alivyokuwa anasema anakataa pepo la kukwepa kodi. Na kwa kusema yale tu, kama anaweza kuyasema kwenye kila jogging, huyu anafaa kuwa rafiki wa TRA. Nataka kuomba Mheshimiwa Waziri, na namwagiza DTEC, yuko DTEC hapa, tutengeneze mahusiano rasmi na vikundi vyote vya jogging vya nchi nzima, na wawe marafiki wa TRA. Na of course hamtafanya kazi bure, tutawawezesha ili mfikishe ujumbe wa aina mbili. Moja, muhamasishe ulipaji kodi wa hiari. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninaye hapo kamishna wa uchunguzi, sijui yupo hapa. Baadaye ukishaondoka nitamwacha aongee na vikundi vya jogging. TRA ina utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanaotoa taarifa za wakwepa kodi. Kwanza hatukutaji, inakuwa ni siri yetu, lakini ukitupa taarifa na tukaitumia taarifa kukusanya kodi, tunakuzawadia mpaka milioni 20.
Tunaadhimisha miaka 30 tokea kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato TRA. Na kama ambavyo Kamishna General alianza kwa kusema, alikushukuruni nyote ambao mmeshiriki katika maadhimisho haya kwa siku ya leo kwa kushirikiana naye ambaye yeye ndio mwenyeji wetu katika mbio hizi za kilomita 5 na kilomita 10. Kwa sababu mimi, Naibu Kamishna Mkuu Mcha, Kamishna Forodha Juma tuliajiriwa siku moja tarehe 11 Februari 1986. Kwa hiyo wakati Mamlaka ya Mapato TRA inaanzishwa, sisi tulikuwa na miaka 11 katika ukusanyaji wa kodi. Hongereni TRA kwa kutimiza miaka 30, lakini hongereni zaidi kwa hichi ambacho mmekifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kwa leo hii amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni amesema kwamba mazoezi ni afya. Kuwa encourage wote walipa kodi, washauri wa kodi na wenzetu ambao tuko kwenye mamlaka ya kodi, wakusanyaji wa kodi, wote tufanye mazoezi. Mkuu wa wilaya amesema mazoezi yanaondoa maradhi yasiyoambukiza. Ni kweli, angalau tupunguze gharama za kuhitaji kwenda hospitali mara kwa mara, tupunguze gharama za kuwa na magonjwa katika miili yetu, morbidity wanaita morbidity, sio ile kuumwa tu, lakini morbidity. Na hili ni jambo baya katika jamii. Kila mtu angependa mwaka mzima aweze kufanya kazi, aweze kufanya shughuli zake bila ya kupata shida upande wa afya. Na kwa sababu hiyo, kila akiongeza shughuli zake za kiuchumi, maana yake ni kwamba mambo mengine yote yakibaki sawa, Then naye kipato chake kinaongezeka, na kwa upande wa mamlaka ya mapato maana yake ni kwamba TRA watakusanya zaidi. Jamii zetu zimekuwa na utaratibu wa kujipangia kalenda, kwa maana miaka. Wa Ethiopia wana kalenda yao, mwaka wao na miezi 13. Wachina wana mwaka wao mpya, mwaka wao una miezi 24. Wengine wengi tunatumia Gregorian calendar ambayo ina miezi 12. Waislamu wana kalenda yao ambayo inategemea lunar months, kuandama kwa mwezi kama ilivyo ya Wachina vile vile. Najua Waislamu juzi tu wamesherehekea mwaka mpya, lakini na kwenye serikali tunakuwa na miaka yetu. Kwa Japan mwaka wao wa fedha unaanza tarehe 1 April mpaka tarehe 31 Machi. Wengine wanakwenda na kalenda hii, kwa hiyo inaanza tarehe 1 Januari mpaka 31 Disemba. Na sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka wetu wa fedha unaanza tarehe 1 Julai na unakwisha tarehe 30 Juni. Leo ni tarehe 27 Juni. Tumebakisha siku tatu kumaliza mwaka huu wa fedha. Tukifika Jumatano kesho kutwa tarehe 1 Julai tutakuwa tunasherehekea mwaka mpya, kama vile ambavyo tunasherehekea tarehe 1 Januari kwa mwaka wa kawaida wa kalenda hii. Tarehe 1 Julai tutakuwa tunasherehekea mwaka mpya. Taarifa nilizonazo kwa upande wa TRA ni kwamba kwa mwezi huu wa Juni vile vile tunaelekea kufikia lengo la ukusanyaji ambao tumepangiwa. Hongereni sana Mamlaka ya Mapato. Hongereni sana walipa kodi ambao mnawalipa TRA na kufikisha lengo hilo. Na ikiwa hii itakuwa sahihi, kama tutafikia lengo la mwezi huu, maana yake ni kwamba lengo la mwaka ambao tunamaliza mwaka wa fedha 2025/26 tutakuwa tumelifikia. Mpaka mwezi uliopita tulikuwa na karibu 103%. Tumevuka lengo kwa 3%. Kwa hiyo na mwezi huu tukifikia lengo, maana yake lengo la mwaka mzima ambao tulikuwa tumepangiwa na serikali kwenye upande wa ukusanyaji tutakuwa tumelifikia. Lakini maana yake vile vile ni kwamba kazi hii kila mwaka tunaanza sifuri. Kwa hiyo tunaanza Julai, tukiingia wiki hii katikati tunaanza mwaka mpya wa fedha. Umekuja na malengo makubwa zaidi. Tumetoka tu juzi kwenye kusoma bajeti, tunategemea walipa kodi katika mwaka ujao wa fedha watalipa kutokana na shughuli zote za kiuchumi ambazo zinafanyika nchini. Kutakuwa na mchango ambao unapaswa wautoe, na mchango wenyewe ni wa kisheria, kwa hiyo ndio maana inaitwa kodi, kutokana na shughuli zao, na tunategemea TRA ikusanye shilingi trilioni 36 katika mwaka ujao wa fedha, kati ya shilingi 46 trilioni ambao tumezipanga zikusanywe kutokana na mapato ya ndani ambao ni asilimia 74.2 ya matumizi yote ya serikali kwa mwaka unaofuata. Shilingi 36 trilioni zitatokana na mchango wa lazima ambao ndio kodi, ambao walipa kodi wanapaswa wailipe mamlaka ya mapato. Tunachotarajiwa ni kwamba tulipe kwa wakati, pili tulipe kwa ukamilifu, na tatu tulipe kwa hiari. Na hili kwa sababu tumeshaanza kulizoea, na mijumuiko kama hii inatusaidia kutuweka pamoja na karibu zaidi walipa kodi, washauri wa kodi pamoja na mamlaka ya mapato. Naamini kwa mwaka ujao wa fedha 2026/27 tutakuwa karibu zaidi. Tutajitahidi wote lile lengo ambalo serikali imeliweka la shilingi 36 trilioni tulivuke kwa hiari. Maana yake ni kwamba walipa kodi wenyewe tukazisubmit, tukawasilishe mapato yetu kwa mamlaka ya mapato kiasi hicho cha fedha, na kadiri inavyowezekana kipindukie hapo kama ambavyo imefanya kwa mwaka huu kwa hiari yetu, ili serikali yetu iweze kuendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.